Mziki wa mwaka 2017 nchini Tanzania umeonekana ukiendelea kukua kwa kasi zaidi, ni baada ya wasanii wengi kufanya vizuri. Kati ya wasanii wa kiume ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa katika mafanikio ya mziki nchini Tanzania, hauwezi kumwacha Aslay, Ali Kiba pamoja na Diamond. Naam, tunaanza na Aslay. Aslay ni kati ya wasanii ambaye anazidi kuongeza idadi ya mashabiki kila kukicha. Aslay anapendwa na watu wenye umri na jinsia tofauti tofauti. Hii imetokana na kufanya kazi kwa bidii kwa msanii huyo. Na kama tunavyojua, Aslay kaachia ngoma nyingi sana ambazo zote ni kali, ikiwepo Muhudumu, Koko na Tamba pamoja na Mama. Watu wengi wanapenda uandishi wa msanii Aslay. Na ukipita sehemu mbalimbali, kwa mfano saluni, vijiweni, sokoni, ni lazima kusikia ngoma Aslay. Next ni Diamond. Msanii Diamond anazidi kukuza mziki wa Tanzania kwa kufanya kolabo na wasanii wengi kutoka Marekani na nchi nyingine, akiwepo Ne-Yo, Rick Ross, Omarion pamoja na wasanii wengi sana, Morgan Heritage, au wote wamefanya nao kolabo mwaka 2017. Mpaka sasa Diamond katoa video zaidi ya 5. Ya kwanza ilikuwa ni Marry You ambayo alitoa na Ne-Yo. Ya pili I Miss You, ya tatu Eneka, ya nne Zilipendwa na pamoja na Hallelujah featuring Morgan Heritage. Na video zote zina viewers wazuri sana kwenye mtandao wa YouTube. Naam, tunamaliza na King Kiba, Ali Kiba. Kati ya wasanii walioleta gumzo mtandaoni mwaka 2017 ni Ali Kiba, ni baada ya kuachia ngoma ya Seduce Me ambayo ni kipenzi cha taifa. Kila mtu alipenda ngoma hii na bado anaendelea kuipenda ngoma hii. Na hii ngoma ilileta ushindani mkubwa sana kwenye soko la mziki nchini Tanzania, ni pamoja na kupata viewers zaidi ya milioni 1 ndani ya masaa 38 tu, na ndo ilikuwa video ya kwanza nchini Tanzania kufanya hivyo, na baadaye ikawa replaced na video ya Hallelujah ya Diamond Platnumz ambayo ilifikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 15 tu. Hivyo inaonyesha ni jinsi gani mziki wa Tanzania umekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Asante sana, naomba uweze ukaendelea kutazama Hot Chamber kwa habari mbalimbali. Naam, ni mimi mtangazaji wako HD Ansi David. Shout out kwa wale wote ambao wanapenda kutazama Hot Chamber kwa habari za kila siku.